Japokuwa si mchezo ambao unachezwa kwenye nchi nyingi barani Afrika, mieleka ni moja kati ya michezo inayopendwa sana barani. Huku njia pekee ya kufuatilia mchezo huu uliojaa wababe ni kupitia televisheni na mitandao. Lakini hiyo haizuii watu kuufahamu mchezo huu kiundani zaidi. Katika macho ya watazamaji, mchezo huu umekuwa ukizua maswali mengi sana kutokana na kile kinachoonekana. Maswali mengine yamekuwa yakijibika, lakini kwa yale yasiyojibika, ukweli ni kwamba waandaaji wa michezo hii wamekuwa wakiyafanya siri. Na kama kulivyo na siri katika biashara zingine, mieleka inayoandaliwa na WWE imekuwa na siri pia, ambazo wamekuwa wakijaribu kuzificha kwa miaka mingi sana, lakini sasa zinaanza kuwekwa wazi moja baada ya nyingine. Hivyo ni furaha yangu kukuandalia baadhi ya vitu ambavyo WWE walikuwa tayari kulipa gharama kubwa sana ili wewe mtazamaji usivifahamu. Jiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kusubscribe, kisha piga mweleka katika alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, refa na ujumbe wa siri. Katika mchezo kama huu, refa ni muhimu sana, hasa pale mmoja wa wanamieleka wanaopambana akiwa amebanwa au kupigwa. Refa hutumika kuangalia na kuamua nani ameshinda, kama pambano limeisha au bado. Na hicho ndicho tunachokiona watazamaji. Lakini nyuma ya pazia katika mchezo huu wa mieleka, hasa WWE, refa ana kazi kubwa ya siri kuliko ile tunayoiona. Kwanza, refa wa mchezo huu amekuwa akisimama pale kuhakikisha pambano linaenda kama walivyofanya mazoezi, kwani kila kitu katika mchezo huu hupangwa mapema, kama vile wanamuziki wanavyojiandaa kabla ya kufanya onyesho. Hivyo anapoona pambano haliendi sawa, hutoa ishara na maelekezo mbalimbali kwa wanamichezo. Lakini kubwa zaidi ambalo watu hawakujua kuhusu refa wa mchezo huu ni kazi yake ya kupokea taarifa kutoka kwa wanamieleka kama wameumia kweli na wanashindwa kuendelea na pambano au wanaendelea. Na kitu hiki hufanywa kwa mawasiliano ya vitendo, hasa pale ambapo wanamieleka wanakuwa wamerukiana au kuangukia vitu kama meza. Basi refa huwasogelea kwa haraka na kwa kificho huweka kidole katika kiganja cha mwanamieleka alionekana kuumia sana, ili kujua kama yupo sawa au hayupo sawa, anaendelea au haendelei. Mwanamieleka akiminya kidole cha refa, pambano linaendelea, lakini asipofanya hivyo, refa hufanya njia yoyote ya kusimamisha pambano. Namba 2, maandalizi. Japokuwa mchezo huu umekuwa ukionekana kama ni hatari sana, ukweli ni kwamba kila kitu kimekuwa kikiandaliwa na wataalamu. Hivyo wanamieleka huelekezwa kila kitu cha kufanya kuanzia mwanzo wa pambano mpaka mwisho, kwani nia ya mchezo huu ni kuleta burudani. Hivyo wanamieleka hufanya mazoezi ya kutosha kuhusu pambano hilo kabla ya siku ya mechi. Hivyo kila utakachokuwa unakiona ni marudio tu ya kile wanachofanya katika mazoezi yao. Kama nilivyokueleza, ni kama wanamuziki na madansa wanavyofanya mazoezi kabla ya onyesho, ndivyo walivyo wacheza mieleka. Haijalishi nini unakiona. Namba 3, kelele feki. Kwa wale wanaotazama mchezo huu katika luninga, wamekuwa wakihamasika zaidi na kelele zinazopigwa na mashabiki waliopo uwanjani wakitazama mchezo huo mubashara. Lakini kwa wale waliobahatika kufika uwanjani na kutazama pia kupitia luninga, walianza kugundua kuna tofauti kubwa sana ya shangwe zinazosikika. Na baada ya wataalamu wa sauti kufuatilia, ilikuja kujulikana kuwa WWE wamekuwa wakitumia sauti feki za mashabiki ili kunogesha mapambano yao. Na kuna wakati mwingine mwanamieleka huzomewa, lakini ukitazama kupitia luninga, mwanamieleka huyo atasikika akishangiliwa.
I'm just the guy. I'm just the guy.
Hivyo kile unachokisikia mara nyingi si sauti halisi za watu waliopo uwanjani, bali ni editing zinafanyika kukupa wewe hamasa na muda mwingine kukudanganya. Lakini hiyo si sababu pekee ya kuweka kelele feki. Hebu tutazame sababu nyingine. Namba 4, takwimu za uongo. Mara nyingi zikiwa zimebaki siku chache kwenda kwenye mapambano mbalimbali ya mchezo huu, WWE wamekuwa wakitangaza kuwa tiketi zimekwisha zote. Wakati mwingine inaweza kuwa kweli, lakini baada ya ujio wa mitandao ya kijamii, WWE walianza kuumbuka baada ya watu waliohudhuria uwanjani katika mapambano hayo kuweka picha mtandaoni wakionyesha wazi kuwa uwanja haukujaa kama ilivyotangazwa, na wakati mwingine umekuwa na watu pungufu, kinyume na kile walichokisema kuhusu tiketi.
Na hapa ndipo sauti feki zinapokuja kusaidia. Lakini pia wamekuwa wakifanya hivyo ili kuwaaminisha watu kuwa pambano hilo ni kubwa sana. Ndiyo maana tiketi zimeisha, hivyo watu huamua kutokosa kulitazama katika luninga, na hiyo huongeza mapato zaidi. Namba 5, damu feki. Katika mapambano kadhaa inawezekana ulishawahi kuona wanamieleka wakitoa damu kutokana na kipigo kutoka kwa mpinzani. Hii ilikuwa kwa ajili ya kuwadanganya watazamaji kuona kama mapigano hayo ni ya kweli na hatari, jambo ambalo si kweli, kwani ilikuja kujulikana kuwa WWE wamekuwa wakiwapa wanamieleka hao kitu kama kidonge au kijifuko kidogo chenye damu ambacho wanamieleka hukipasua na kujipaka pale muda unapofika. Na kwenye moja ya mapambano, mwanamieleka alionekana kupewa kidonge hicho na mmoja wa watangazaji wa mchezo huo, na baada ya sekunde akaonekana akiwa ameloa damu usoni. Namba 6, kujificha uvunguni. Nadhani umeshawahi kuona mara kadhaa wanamieleka wakitokea ghafla katika ulingo, na mfano mzuri ni mwanamieleka Undertaker, na ukajiuliza nini hufanyika. Ukweli ni kwamba wanamieleka hawa hujificha chini ya ulingo huo, ambapo anaweza kukaa vizuri na kuna luninga ambayo hutumia kutazama pambano ili kujua ni wakati gani sahihi wa kutoka. Na makosa yalishawahi kutokea, mwanamieleka akaonekana kutokea uvunguni na kuingia ulingoni kabla ya taa kuzimwa vizuri. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.